Ni mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na manager wa Zuchu ameweza kufunguka pia kuhusiana na ni kweli Diamond na Zuchu wana date?
Yep. Sawa.
Yeye kama manager, ni kweli Diamond na Zuchu wana date? Niliweza kukuuliza kwamba manager kwa anakuwa anafahamu hadi una date na nani eti
Yeah, baadhi kuna lazima awe anajua kwamba sivyo, kwa sababu unajua
ili aweze kukuhandle vizuri eti? Kwa sababu unaweza ukapata stress bure au unaweza ukachukuliwa ukatoroshwa alafu yeye hana taarifa.
anakuwezaje kwamba huyo ikabaki akaanza kwa lazima kidogo ajue baadhi ya information kuhusiana na mpenzi wako, ajue kwamba huyu jamaa ni sahihi, anaweza asije akampoteza msanii wangu, kwa sababu unakuta akampa kwa mfano labda yule jamaa aliyechota gari la Angela akaondoka. Kwa hiyo mshikaji unajikuta Angela anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya stress alizonazo. Kwa hiyo inabidi sometimes apate mtu ambaye ni sahihi kabisa kwake, ambaye baadhi ya vitu unakuwa uvijue kama mahusiano yake, ujue yupo na nani na unaomba vipi, umelizia kabisa.
Kwa hiyo kama manager unatakiwa usimamie hilo.
Lakini yule mshikaji wako simuelewi, yule mshikaji wako ni bisho bisho sana, mjanja mjanja sana, wewe kama wewe uoni anaweza kuja akakupoteza. Kwa hiyo kwa nini usitulie kwanza ukatumia busara kupata mwanaume ambaye ni sahihi kuliko kukurupuka kwa haraka hivyo. Kwa hiyo manager lazima kidogo naye anajua jua baadhi ya vitu vya kwako binafsi.
Okay. Sasa bwana, tuko hapa wanajaribu kumuuliza manager kwa kumtega kwamba Zuchu kashakubali yeye na Diamond wana date.
Sawa?
Wewe kama manager, nasikia bwana wewe ndio ulikuwa mshauri wao. Kwanza tusiongee sana, hebu tuwasikilize hapa.
Abe Juma.
Doris. Tumeongea na Zuchu hapo awali na amekiri kweli yupo kwenye mahusiano na anatoka na mtu ambaye yeye nafsi yake imeridhika kabisa, ni Diamond Platnumz.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Hilo tunamshukuru kwa hilo.
Zuchu akacheka.
Okay.
Inasemekana wewe ndio ulikuwa kama mshauri mkuu wa hili jambo.
Zuchu, weka sura chini. Mbona sasa unakooa nini?
Dada anakasirika, unakoa nini?
Kwa sababu Zuchu anatumia ishara, yani ile unajua kule kucheka.
Kwa sababu wanao manake ni kitu cha uongo.
Yani yule mtu yule mbona kacheka?
Ni kwamba sijaongea hivyo.
Maana yake wanajitungia.
Maanake sijaongea hivyo.
Yeah, kwa hiyo maana yake unavurugika.
Yaani yeye ndo alivyozungumza.
Siku ya kwanza Zuchu anakuambia yeye anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz, wewe uliact vipi kama meneja?
Ulimshaurije yani?
Juma, kwanza mahusiano ya Zuchu ni personal
Yes, mimi hapa.
Uhusiano wa Zuchu
Ni issue binafsi mimi kuingilia moja kwa moja au kulisemea.
au kulisemea?
na mimi huwaga simshauri kwenye masuala yake yote ya mahusiano, na hilo swala hajawahi kuniambia by the way.
Zuchu hajawahi kumwambia meneja wake ana date na nani.
Aje kumwambia manager kama mimi na date na alienda kupokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake.
Lakini zawadi alienda kupokea. Kwa nini asimuulize aliyekuletea ni nani kama meneja?
Aliyeleta zawadi ni nani? Kwa hiyo nenyewe tu useme tu
Kama meneja umetumwa kufuata na Zuchu anakuambia ni mpenzi wangu, kwa nini usimuulize ni nani?
aliyetuma zawadi ni nani? Wewe utapokea
Ili kwa sababu ipo siku utasema naenda kwa mpenzi wangu nje ya nchi, alafu mimi nashindwa ku
kujua ni nani huyo mpenzi wake. Ipo siku itatokea tatizo. Huyu unaanzia wapi? Anasikia alikuwa na mpenzi wake, alikuwa anafanya
Zuchu, kesho mnaenda kufanya show na Diamond Marekani. Kumbe Zuchu uko katika dimbwi la mawazo la mapenzi.
Kaachwa. Kwa nini kwanza takiwa na namba ya mpenzi wake na Zuchu, ili kesho na kesho kutwa ikitokea kutokea unamwambia unamharibu huku kisaikolojia, huyu anashindwa kufanya kazi.
Au wewe naona Zuchu hapa kuna kitu kimemkuta, sasa naona hayuko sawa. Wewe kama mpenzi wake mshauri au mpigie simu mwambie.
Njoo. Mpigie simu ongee naye. Lazima uwe na namba yake.
Lazima namba.
Lakini
Wanawake kuwa hendo ni vigumu sana.
Kwa hapo hivi anataka kutuaminisha kwamba hana mahusiano. Ana mahusiano lakini hamjui mpenzi wake.
Anayedate
Kweli?
Sivyo. Kacha mwenye akili.
Kama amekiri yeye binafsi sawa, lakini mimi hajawahi kuniambia kuhusiana na mahusiano yake.
Kama amekiri yeye mwenyewe Zuchu, yeye ndio imemshtua yule dada.
asema Zuchu kukohoa kohoa kule.
Na hapo kidogo Zuchu anajisikia amani, anafurahi sana, sema ya tumewaweza. Tumewaweza shoga yangu leo. Umenisaidia sana maana nilikuwa na wasiwasi kinyama. Nilikuwa na wasiwasi yani leo unaenda kuumbuka leo. Maana Juma Lokole na maswali amenibana yule. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nasema kama amemwambia fresh, lakini mimi hajua kuniambia mahusiano yake. Kweli manager anazingua.
Manager yuko serious.
Yaani huyu manager alikuwa anatakiwa amtoe nje.
Zuchu angekaa mbali, baadaye wakabaki na huyu mtoto.
Zuchu.
Wakaanza kumuuliza manager sasa 1 2 3 4. Bana kuna 1 2 3 hivi Zuchu anajaribu kutuelezea. Labda naye alikuwa anafuatia pale pale, alikuwa kwenye simu anaongea, yupo live.
Ah, sawa, yupo anafuatia kinachoongelewa ndani.
Anafuatilia kinachoongelewa ndani. Inawezekana pia kwa amekuja kule na majibu yake tayari anayo ameshapanga.
Unajisikiaje kama meneja?
Kuhusiana na nini? Na
Zuchu kuwa kwenye mahusiano. Zuchu kuwa kwenye mahusiano sasa hivi ambayo yeye nafsini mwake ana furaha.
Mimi najisikia vizuri kama Zuchu yupo kwenye mahusiano kwa sababu haimsumbui kwenye kazi yake na bado anafanya kazi yake vizuri.
Anafanya kazi yake vizuri kabisa.
Unamuonaje shemeji yako lakini?
Shemeji yako sasa hivi
Kwa bahati mbaya hajawahi kuniintroduce
Dada yuko smart huyu.
Acha.
Anacheza na akili ya raia.
Unamuonaje shemeji yako? Yuko vizuri.
Kama unamfahamu, kama unamfahamu.
Wanaume namfahamu.
Kwa bahati mbaya hajawahi kunitambulisha, kuniintroduce.
ile official, na aliniambia kwamba tarehe 14 probably anaweza akamuintroduce pale Mlimani City, so I don't know.
Unamuonaona tu.
atakuwa naye Mlimani City tarehe 14.
Yes, yeah. Kwa hiyo na hata mimi mwenyewe niko kwenye hiyo surprise. I am anxious kujua.
Hawa. Hata mimi mwenyewe naisubiria.
Ni kwenye surprise hiyo hiyo ni nini? Acha bana. Acha bana, sisi tunataka tuone huyo mbwana anayemiliki Zuchu. Haya bana. Kwa hiyo tusubiri tu kwa sababu hadi manager asema kwamba yeye mwenyewe yuko kwenye surprise hiyo, anaisubiri kwa hamu aje aione itakuwaje. Itakuwaje hiyo siku. Tunasubiri pia na sisi tuweze kuiona. Mahaba ndindindi.
Sema tusiwe na haraka kwa sababu wao wameshaamua kutuficha.
Yep.
Wao wameshaamua kutuficha.
Kwa maana ndio njia sahihi ya kutukomesha.
Wameona ndo njia sahihi. Uache tuendelee kusubiria tarehe 14.
14 ikifika.
Hiyo tarehe 14 ndo wataoga matusi au ndo watapata ongera.
Kwa hiyo inategemeana pia.
Pande zote mbili wajiandae kwazo.
Kwa sababu inaweza akaja mshikaji ambao watu wengine wasema wanatamani Diamond muone nini nini.
Inawezekana Zuchu kweli akamleta mpenzi wake, lakini wahuni wakamkataa.
Yeah. Matusi akawa ni mengi. Wa hivi? Lelele. Tunasubiri toka mwezi wa kwanza. Mnatu
Wewe muone mashavu, muone macho.
mwana mwenyewe kile LHB fulani hivi nini? Anasema huyu ndo mwanaume. Yeah, safi sana. Mambo ni mazuri. Mambo ni moto mno. Tunasubiri tuifike tarehe 14 hiyo siku ya wapenda nao tuone mengi zaidi. Lakini pia watu wapunguze kufuatia maisha ya watu kwa sababu unajua unapotea, mnayumbishwa hivi. Juma tuaminisha Zuchu na Mondo kwenye mahusiano.
Zuchu kakataa.
Tena Zuchu kakataa. Kwa maana yake tunahama tena.
Manager kakataa.
Tunamfuata Zuchu. Juma Lokole alituaminisha hivi na hivi, lakini issue imegoma, imegonga ukuta, imerudi. Kwa hiyo sasa tubaki na la tarehe 14 ikifika fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.